Usitumbie macho kama kunguni aliyokanyagwa. Yaani wewe wakuvaa chupi yangu mimi?
Sio mimi mama.
Sio wewe.
Ni Kidawa.
Kidawa?
Miguu yake maji hunitia
Hawezi hata kusema neno nakupenda kwa mwanamke.
Lakini moyo
Kwa kifupi mwanangu, mdomo zege.
Anapocheza Maji, mapenzi yake
Mdomo zege?
Sisi ndo funguo zake.
Yanizungusha dunia. Penzi la binti chura ni tamu, hutabasamu hata kwenye giza, ukinyanyua mkono wake juu, mapenzi yanapanda kama nyota.
Abe shangazi.
Hivi kweli kwa tulopitia alivyokuwa naye, kweli una uwezo wa kulala mchana huu una amani yote yani kabisa? Ufikiri kama mwenzako mlikuwa mnakula wote mnacheza wote, mpaka leo ni kanisa yako wewe unalala.
Shangazi, mimi mwenyewe unavyoniona nimemtafuta sana Fatuma, lakini sijamuona shangazi.
Ulimtafuta wapi? Sijaona hata kuona, nimepishana wewe, unaenda huku unaenda huku, sijawahi kuona. Unafanya nini kijana? Nilitegemea wewe utakuwa bega na bega na mimi, lakini wewe ndio kwa kunitupa mkono. Huwezi. Kidawa! Kidawa!
Akunywa juisi, akunywa juisi. Akunywa nini? Anywa wewe. Kunywa, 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 kunywa. Hataki, hataki juisi yangu wewe Kumigamba. Juisi yangu hataki wewe. Ampenda kumi, akuja mimi. Nakuoa kumi, nakuoa mimi. Unaelewa mimi? Unaelewa? Unaelewa? Ngoja kwanza. Ngoja, ngoja. Nishikaji.
Sawa kweli?
Kuna mambo yananichanganya kidogo Loveness mwanangu.
Kitu gani tena?
Si Mzee Balongo.
Huyu mzee kafanya nini tena?
Mzee Balongo ananiambia eti wewe ni chula.
Chula?
Eh. Pale nikamwambia mwanangu Loveness unamuita chula. Kwani?
Kwa nini aniite mimi chura? Nimemkosea nini huyu mzee? Kama nitaki si aniambie tu kuliko kuniambia mimi ni chura.
Yaani mimi nimemshangaa. Sasa ananitafuta nini Mzee Balongo?
Nimemkosea sana.
Loveness mwanangu, mimi nakupenda sana.
Najua.
Hiyo dawa yake imeiva. Anachokitafuta mwanangu atakipata.
Bibi wako nani?
Dawa mpenzi wangu nimekumisi, hujanimisi?
Nimekumisi mpenzi wangu. Yaani misije? Nani mpenzi wako kwanza?
Bibi. Tuachane nalo wote kwa mimi. Naomba unisaidie shilingi 10,000.
Saidie shilingi 10,000. Hizo ulizokula hujatosheka.
Eh?
Utazisikia hivyo hivyo, nipishe.
Ya.
Kisha nipite?
Pita ndio.
Ah bwana. Wewe, unanipisha unipishe?
Unasemaje kidogo?
Unanipisha nipishe?
Baby.
Hivi wewe mzee unanitafuta nini mimi? Hmm? Unataka ujue ndani wangu si ndio? Sasa nitazame. Nitazame? Niangalie vizuri ili upate cha kusema. Na ukiendelea kuepuka utanijua mimi ni nani. Una mdomo sana we mzee. Kwake.
Odi.
Karibu.
Asante mama, habari yako?
Salama, usaidie nini?
Mama, mimi naitwa Eneveo. Mimi ni rafiki wa Fatuma. Nilikuwa nimekuja hapa kumuona, maana ni muda mrefu sana sijaonana naye.
Fatuma mwanangu kapotea. Ana wiki ya pili hajaonekana. Tumetafuta kote. Ni vyema. Mimi nimezunguka, nimechoka na nimerudi. Ndio dadake na Kidawa ndio katoka kwenda kumtafuta.
Ina maana ana wiki mbili hajaonekana nyumbani, si ndio? Ushajaribu kuongea na rafiki yake Kumigamba?
Nini? Toka hapa!
Mama, nimeuliza tu.
Nasema toka!
Basi
Toka, usikie? Toka kule. Mpaka penzi lake kama
Kidawa nimemkosea nini mimi? Na sio kawaida yake Kidawa. Leo namsimamisha Kidawa anakataa kusimama na nipiga mimi. Au itakuwa nimerogwa mimi? Maana Kidawa kila neno nimwambialo lazima alipokee. Leo Kidawa anakataa kusimama kuongea na mimi. Nimtafutie zawadi nimpelekee, atakuwa sawa tu.
Mama Chura, mbona umekuja kupitia umbo lako la uhalisia? Kabisa nimekuja katika umbo langu la uhalisia. Nimekuja kukupa taarifa tu
kwamba mambo yashaharibika. Nimetoka kumpiga kibwabwadu kule,
na hivyo nimekuja kukuwahi kuja kukuambia kwamba kuwa makini. Mama Chura, hapa inatakiwa tumdhibiti kibwabwadu kabla hajafika. Fanya kila liwezekanalo
uichukue ile tunku kabla kibwabwadu hajafika. La sivyo mambo yote yanaenda kubombuluka.
Sawa Mama Chura, nitafanya kama ulivyosema.
Kuna shida gani mbona mpaka sasa hivi hujaenda kazini?
Mwanangu, matatizo tu ya dunia. Dunia ina matatizo mengi sana. Wanasema kuwa uyaone. Na wewe ungali mdogo, ukikua utayaona.
Sasa ungeniambia mimi mwanao ili tujue tunasaidiana vipi.
Sawa, lakini si nimeona kama una safari yako hivi.
Nilitaka niende hapo mara moja.
Basi we nenda, ukirudi tutazungumza. Mama.
Mhm.
Samahani, kuna kitu nataka nikwambie. Unajua wazi kabisa kwamba katika nyumba hii tunaishi kwa tabu sana,
Kwa sababu tatizo la vyura limekuwa kubwa sana. Nimejaribu kuambia wenyewe, lakini naona kama hawajanielewa hivi. Sasa ndio maana nimeamua nikwambie wewe,
nikiamini kwamba utafikisha ujumbe vizuri. Ufahamu ndani ya nyumba tunaishi na watu ambao ni vyura.
Vyura?
Una uhakika mzee Malongo?
Nikawa nimesimama nimeyaona haya mambo kwa macho yangu mawili. Tena kibaya zaidi, chura ni yule mkwe wa rafiki yako.
Mzee Balongo, ongea.
Nilikuwa nakutania tu mama, nilikuwa nakutania.
Na bado tutawakomesha.